Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza ukalike pia kwenye dole gumba kama hili la kwangu. Hii ni maana ya kulike, litakuwa limeangalia juu kama hili la kwangu. Leo nimekuja na mada mpya zaidi. Mada yangu ya leo inahusiana na mdalasini. Maajabu ya mdalasini. Najua mdalasini kila mtu anaujua. Huu ndo mdalasini. Kama hujui mdalasini ndo huu. Tafuta mdalasini kama huu wa kwangu. Tafuta kitunguu swaumu kama hiki cha kwangu. Pia utafute tangawizi kama hii ya kwangu. Hii ni tangawizi ambayo nitaitumia kwa leo kwa ajili ya kufundishia somo langu la leo. Inafanya kazi gani na kwa ajili gani? Hebu kwanza nikuelekezeni vitendo hivi jinsi vya kufanya kwanza, alafu nitakuelezeni ninafanya kazi gani katika mahusiano yako mpenzi. Alafu usisahau kutafuta maji ya moto. Mimi maji yangu ya moto nishachemsha, haya hapa. Yeah. Haya ndo maji ya moto ambayo nitatumia leo kufundishia, na kama hauna maji ya moto unaweza ukachemsha sehemu yoyote, sijamaanisha mpaka lazima uchemshe kwenye jagi. Unatakiwa kufanya, chukua kitunguu swaumu, unaweza ukaponda au unaweza usiponde. Kwa mimi ambaye sipendi kitunguu swaumu sipondi, huwaga sipondagi. Kwa hiyo nakichukua na kiweka chenyewe kwenye maji yangu ya moto. Kama wewe mvivu kama mimi huwezi kutwanga mdalasini, pia unaweza usiutwange. Eka, hii ni tangawizi. Tangawizi yangu. Ila wewe unaweza kununua tangawizi ya kusaga, ya kutwanga pia inafaa. Alafu pia unachanganya mdalasini. Ngoja. Unachanganya mdalasini wangu ambao ndio huu. Unapata mchanganyiko kama huu wa kwangu. Unaweza pia ukaichuja ili kutoa huu uchafu uchafu ambao unauona kwenye hiki kijiko. Wow. Inanukia vizuri. Ukishamaliza hapo sasa, unasubiri kwa muda wa dakika kama 2 au 3, unakunywa hii hapa maandalizi ya hii kitu yako. Nitakuelekezeni jinsi inavyofanya kazi. Kazi ambayo inafanya hii kitu, kwanza kabisa inasaidia wanawake wale ambao wenye uke mpana kubana uke zao, kufanya uwe na mnato na kutengeneza joto la hali ya juu katika uke wako, kwa sababu mdalasini, tangawizi pamoja na kitunguu swaumu vikishirikiana kwa pamoja vina kazi kubwa sana kufanya misuli, kitangawizi ile na kitunguu swaumu, misuli inakuwa inarudi na unapata mnato na joto la hali ya juu pasipo kupata madhara yoyote, bali unapata faida katika mwili wako. Sio tu kwa ajili ya kufanya ili kusudi uweze kubana na kupata joto na kuwa na mnato, pia inasaidia kukata harufu ya uke. Wale wenye harufu ya uke, wale ambao wanatoka toka na uchafu ambao unatoka katika uke zao, pia inasaidia sana kufanya kazi hiyo na kufanya unukie vizuri na pasipo madhara yoyote, kama magonjwa ya fungus, kama kansa kizazi au kuoza kizazi pale unapoweka vitu kwa kupitia chini, yani kuwekea vitu chini. Kwa hiyo wewe utatumia kwa ajili ya kunywa tu, unakuwa unakunywa kwa muda wa siku 7 na utaona kama una matatizo ya maji yamejaa mengi katika uke basi itapungua. Kama nini kei yako ni pana basi itarudi na itakuwa ndogo, na kama utakuwa vile vile unatoa harufu mbaya, pia harufu mbaya haitakuwepo. Kwa hiyo tumia hiyo kwa muda wa siku 7, alafu uje utuletee mrejesho. Tumia asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Na kama una kazi tumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Alafu tuletee majibu kwenye comment section, tuletee mrejesho. Subscribe kwenye account ya Cute Flora, like and comment. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja.